Game ya jana, in my opinion, it was more about weakness za KMC kuliko hata ubora wa Yanga, kwa sababu KMC kwa walivyocheza vile, unaweza ukawakusanya wachezaji wa zamani wengi tu ambao walikuwa wachezaji bora na outcome ingeweza kuwa karibu ya kukaribia vile vile. And I mean no disrespect.
Hiyo imeenda.
Imeenda hiyo.
I mean no disrespect kwa Yanga. Probably kwa sababu ni mimi nimewahi kusema kwamba Yanga mechi nyingi kwenye ligi yetu hapa watashinda just by showing up tu, kwa kufika tu uwanjani.
No, tunakuelewa, tunakuelewa.
Ukiangalia, kwa bahati nzuri KMC inafundishwa na kocha ambaye mimi nina ukaribu naye, kwa hiyo najua labda nina some insight kwenye mbinu na aina ya ufundishaji wake.
Kocha Mwalimu.
Ukiangalia kulikuwa na aspects fulani za mchezo wao ambazo zilikuwa nzuri. Kwa mfano passing, walikuwa wanapiga pasi vizuri, unaona kabisa kuna maelekezo kwamba wameelekezwa kwamba wacheze free flowing football, lakini passing yao nyuma ya katikati ya uwanja na mbele ya katikati ya uwanja ilikuwa ni tofauti, kwa sababu normally hata ukiangalia zile timu ambazo zinacheza vizuri kwa kumiliki mpira, speed ya hiyo hiyo passing mnapokuwa kwenye nusu yenu na mnapokuwa kwenye nusu ya mpinzani ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mkiwa kwenye nusu ya mpinzani sasa lengo ni kushambulia, tofauti na mnapokuwa kwenye nusu yenu. Lakini zaidi ya hapo, ukiangalia magoli, goli la kwanza ambalo walifunga Yanga na goli la pili na hata la tatu, there was a case of poor, poor defending kutoka kwa walinzi wa KMC, especially kwenye goli la pili ambako kuanzia katikati ya uwanja ambako mtu nadhani alikuwa ni Aucho yule au ni nani, alikuwa hakupewa upinzani wowote. Huyu aliyekuwa anapita pembeni huku, there was too much space kama msafara wa rais vile.
Kibabage.
Lakini pia once walinzi wa KMC kwenye 18, Aziz Ki hakuwa na upinzani, hakuwa amekabwa, so it was a
Na upinzani pia. Sawa, Jeff.